Mambo vipi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Nanyenje Manga moja kwa moja kutoka Mtwara Online TV. Karibu sana kwenye kipindi chetu. Na leo Nanyenje Manga tumepata bahati ya kutembelewa na mgeni wetu ambaye ni Bwana Alex Macho. Huyu ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Macho Credit Company. Karibuni sana muweze kufuatilia kipindi, na hii ni Nanyenje Manga, Nanyenje Pwani. Kama nilivyowaambia wana Nanyenje Manga, leo nimepata bahati ya kuwa na Bwana Alex Macho ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Macho Credit Company. Sasa namkaribisha hapa aweze kutuambia hii Macho inajihusisha na nini hasa. Karibuni sana muweze kufuatilia. Karibu sana Bwana Alex.
Asante sana.
Kwa faida ya mtazamaji wa Nanyenje Manga, labda angependa kufahamu, leo tupo na mkurugenzi mtendaji wa Macho. Hii Macho Credit hasa inajishughulisha na nini?
Macho Credit ni kampuni ya mikopo inayojihusisha kwa kutoa mikopo midogo midogo kwa watumishi wa serikali ikiwemo idara ya afya, elimu pamoja na utawala. Pia hatuwezi kuacha mteja kisa ni mteja labda ni mfanyabiashara, lakini wote tunaweza kwenda nao pamoja. Macho sisi kama taasisi tumeamua kutoa mikopo hii kwa wanamtwara. Lengo letu kubwa ni kumfanya mtumishi aishi maisha ambayo sio ya karaha, maisha mazuri, ajisikie, asikose huduma zile za kijamii ambazo zile tarehe.
Zile tarehe mbaya mbaya, zile mshahara umekata.
Sisi kazi yetu ni kumboost mtumishi. Hiyo ndio lengo letu la Macho.
Na kwa Mtwara mjini hapa mnapatikana sehemu gani?
Mtwara mjini tunapatikana eneo la Dar es Salaam ndogo, stendi ya zamani.
Sasa umesema mnatoa kwenye idara tatu ambayo ni elimu, afya pamoja na utawala.
Ndio.
Sasa hapa labda ungefafanua kwenye upande wa utawala.
Utawala ni kama watendaji. Ndio.
Aha. Sekta binafsi?
Sekta binafsi tunachukua pia. Japokuwa unajua mikopo yetu sisi tuna aina mbili za mikopo, ambao mkopo wa muda mrefu na muda mfupi. Ule mkopo wa muda mrefu miaka 5, 2, 3 mpaka miaka 15, 20.
Yaani mpaka miaka 20 mtu anakuwa amechukua mkopo. Sasa ikitokea labda nimefariki, alinichukua ndani ya miaka 20 nakuwaje?
Hizo ni taratibu za kibenki ambao anaelewa wenyewe. Mtu akifariki maana yake kuna mafao anapewa. Kwa hiyo tunaweza kulipa kupitia mafao yake ambao baada ya kustaafu au nani mteja wetu kufariki, na pia tuna uwezo wa kusamehe deni pale mteja anapokuwa amefariki.
Na mnasamehe.
Ndio.
Lakini pia sasa kwa faida ya mtazamaji wa Nanyenje Manga angependa kufahamu ni vigezo gani ambavyo huwa mnaangalia kwa mtumishi ili afanikiwe kupata mkopo wa Macho Credit.
Vigezo vyetu ni vyepesi sana. Kama nilivyosema awali, tuna mikopo ya muda mrefu na mikopo ya muda mfupi. Mikopo ya muda mrefu hii ya miaka 10, miaka 20, hii mikopo inatolewa kwa, tunatoa mikopo hii ila makato yake yanakuwa yanakatwa hazina moja kwa moja. Lakini hii mikopo ya muda mfupi ni mikopo ambayo mteja anaweza kuchukua hela ndogo akarejesha kila mwezi. Kwamba amechukua hela lakini kila mwezi anakuwa anarejesha kupitia mkono, sio hazina tena. Hii ndio mikopo ya muda mfupi ya dharura. Kwa hiyo mikopo ya muda mrefu maana yake sisi tunataka aje na salary slip yake basi. Lakini mkopo wa muda mfupi tunahitaji tu kuona statement yake kwa mtumishi wa kawaida, tuone tu statement yake kwamba ni kweli ni mtumishi ambao anaingiziwa mshahara wake kwa kila mwezi, ili tusimdisturb anaposhindwa kulipa, tuwe tunajua kabisa huyu anastahili kupata kiasi hiki.
Na kwa nini mliangalia sana kwa watumishi wa serikali kwenye hizi idara tatu ulizozitaja? Na kwa nini hamkujumuisha na wafanyabiashara au labda ni mtu hata ambaye yupo na mishe zake zingine?
Ndio. Sisi tumeangalia watumishi kwa sababu hii ni biashara. Biashara nadhani inaenda kwa mikataba. Sisi mikataba yetu imelenga kwa watumishi wa serikali. Ndo ombi letu sana limebezi hapo. Na tumeomba hivyo kwa sababu watumishi wengi wamekuwa wamekosa sehemu, yani mtumishi anaweza akaishiwa hela katikati ya mwezi. Na ile hela ni ya dharura. Sasa watumishi wengi wa serikali mara nyingi hawafanyi kazi zingine zaidi ya utumishi wa serikali. Kwa hiyo sasa mtumishi anapokuwa ameishiwa katikati ya mwezi, sisi kazi yetu ni kumboost pale anapokuwa ameishiwa.
Okay. Jamani Wananyenje Manga, mmemsikia Bwana Alex Macho ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Macho Credit. Msivambe jamani. Tarehe zikisoma mbaya mbaya, kimbilia Macho pale, chukua hela, maisha mengine yaendelee. Sasa tuendelee hapo bwana mkurugenzi.
Ndio.
Kitu kingine ni kwamba kwa mfano kwa watu ambao wako vijijini, sehemu yaani tuseme nje ya mji, wanapata vipi hii huduma ya Macho Credit?
Ndio. Ndio. Yaani huduma yetu sisi iko kila mkoa wa Tanzania, kila wilaya, kila halmashauri utatukuta.
Kwa hiyo mpaka vijijini wanapata.
Mpaka vijijini, mpaka yaani pale ulipo kuna Macho, sehemu yoyote ile, uwe Njombe, uwe Morogoro, uwe Katavi, uwe wapi, utatukuta tuko pale.
Na huwa inachukua muda gani kukamilisha hizi process za kuomba mpaka kuipata ile pesa?
Mkopo wetu sisi hauna masharti makubwa sana ya kusema kwamba tuanze kufuatilia, sijui kimeenda kimerudi, kwa sababu hapana.
Sio ile wiki mbili nzima mtu unahangaikia hela.
Kikubwa sisi hela ipo. Kwa mteja anapokuwa amemaliza kujaza, ndani ya dakika 15 unakuta tumeshamuingizia pesa yake.
Na ikitokea sasa labda mimi ni mtumishi wa serikali, nimehama bila kuwapeni nyinyi taarifa, huwa mnafanyaje labda?
Ndio. Ndio. Taarifa nafikiri tunazichukua kwa afisa wake utumishi, kwa sababu kila mwajiriwa anakuwa na mwajiri wake. Kwa mwajiri wake ndio huwaga anatupatia taarifa hizo, katoka hapa akaelekea sehemu fulani.
Na huko ndio inakuwa rahisi kufahamu kwamba huyu mtu amehamia sehemu nyingine na deni linaendelea kulipa.
Ndio. Na deni liendelea kulipa kama kawaida.
Sasa bwana mkurugenzi mtendaji wa Macho Credit, unawaambia nini watu wa Nanyenje Manga kuhusiana na hii Macho Credit?
Niwaambie tu, niwatoe hofu kwamba mikopo ni mizuri pale unapokuwa na lengo la kuifanyia kazi. Mikopo, mtu anapokuwa anachukua mkopo, au unajua watu wengi wanaogopa sana mikopo, lakini mkopo ni moja kitu ambacho kinakupush kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Mkopo unasaidia mambo mengi kwa wenye malengo, unasaidia sana.
Wasiogope kukopa,
Watu wasiogope kukopa, waje wakope, kwa sababu pesa zipo muda wote.
waje wakope jamani, pesa zipo.
Ukitupigia sisi simu hata saa 8 usiku tutakupa maelekezo jinsi hadi saa 8 usiku.
Hadi saa 8 usiku mnatoa hela.
Sisi
Nije pale bwana Alex, mimi nataka milioni 10 hapo sasa hivi naipata.
ukiwa na utaratibu mzuri na vitu ambavyo tunavitaka utapata hela yako, utapata.
Ah, napata. Haya jamani, wana Nanyenje Manga, mmeweza kumsikia mkurugenzi mtendaji wa Macho Credit Company, wanapatikana stendi ya zamani pale Dar es Salaam ndogo. Karibuni sana, msogee pale, msikubali kuvamba jamani. Tarehe zikisoma vibaya, msilishe watoto sukuma wiki. Sogea pale, jaza mambo yao, chukua mshiko, maisha mengine yaendelee. Na hii ni Nanyenje Manga, Nanyenje. Bila shaka mmeweza kufahamu kuhusiana na hii Macho Credit Company ambaye leo tulikuwa na bwana mkurugenzi mtendaji mkurugenzi wa Macho Credit Company bwana Alex ameweza kutufafanulia namna wanavyotoa mikopo yao na wanapopatikana pia. Kwa hiyo ningewaomba sana msogee pale stendi ya zamani Dar es Salaam ndogo, ndo wanapatikana pale uweze kujipatia pesa bwana, usikae ukavamba ukalisha watoto sukuma wiki. Sogea pale ujipatie mshiko, maisha mengine yaendelee. Na hii ni Nanyenje Manga, Nanyenje Pwani. Waswahili wanakuambia kimfaacho mtu chake, wakati mwingine tena.